Hivi vikombe bwana, kulikuwa kuna timu nyingi zinashiriki hii michuano, zote zishakung'utwa kung'utwa, zishagongwa gongwa, zote hazipo. Sasa kulikuwa kuna mtani wangu na yeye, unajua kwenye msafara wa mamba hata kenge akosi. Sasa kale kamamba kale kamejaribu kufatafata angaizi, mwisho wa siku kamesanda. Wamekutana wauza juisi watupu juzi pale nani pale Ruangwa. Mwisho wa siku sasa wakikutanaga zamu na watoto wa Modi, ni shamba la bwana Eli, mbuzi wa bwana Eli. Mwisho wa siku sasa kamwili mwenzie kamdufua mwenzie, Simbilisi huyo katoka. Sasa nikimwangalia Simbilisi maskini wa Mungu yule, nikimwangalia kwenye ligi kuu hana chake, klabu bingwa shamdufua, kwenye Azam Federation shamdufua, sasa hana cha kugombea msimu huu. Sasa jamani, nikimwangalia Simbilisi, kwa sababu sisi tuna roho nzuri wana Yanga. Sasa nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, msimu huu naenda, tunajua tunaenda kuumaliza msimu huu. Sasa nikimwangalia mimi naenda kutangaza ubingwa wangu kesho kutwa tu pale dhidi ya Dodoma Jiji wachunga ng'ombe pale Chamanzi. Nikimaliza mechi ile, basi Simbilisi mwa msimu huu tumwambie tukutane msimu ujao. Kwa hiyo hana hata kikombe. Sasa nikaona sio vizuri, nikaona bwana nimwandalie kikombe chake, maana kikombe chake msimu huu cha kugombea. Kwa wale watoto wa Mudi, watoto wa Mudi. Jana nimeongea na uongozi wa TFF nikasema ndugu zangu hawa wamebaki wazurulaji kama watoto wa kufikia watoto wa Kimbo. Kwa hiyo hawana hata kombe msimu huu. Wakasema TFF, kama ukiwa rais wa hewa wote Tanzania unaweza ukawaletea kombe lolote. Nimewaletea kombe hili hapa. Nimewaletea vikombe vidogo vidogo hivi hapa hivi.
Sio kombe ile.